Kwa hiyo kuwa makini, tahadhari nao sana watu hawa. Humul aduu lkamiluna aladawata laka walilmuminin, hawa ni maadui na uadui wao uko kamili, sio nusunusu. Ni maadui kwako wewe Mtume na ni maadui kwa waumini. Wa in dhaharu lislama, hata kama wamedhihirisha. Wa in adhharu lislama, hata kama wamedhihirisha Uislamu, si Waislamu hao, ni watu walioko karibu na wewe, lakini wanakutafuna kwa ndani, wewe hujui. Fahdharuhum, tahadhari nao sana. Wala taamanhum ala sirrin, siri yako usiaminishe kutoka ikawafika watu hawa. Usijiaminishe kwenye siri yako yoyote kwa watu hawa, ikikutoka tu imefika kwa maadui zako. Fa innahum uyunun liadaika, hawa ni majasusi wa maadui zako, wako na wewe ndani yako, lakini hum uyunun, ainun ni mpelelezi, jasusi. Nafahamiana? Kwa hiyo hum uyunun, hawa ni wapelelezi liadaika, wa maadui zako, au maadui unaopambana nao, wanawatumia hawa watu walio na wewe karibu. Qatalahumullahu, watu kama hawa Allah amewalani. Unao karibu hapo, lakini uwe makini. Qatalahumullahu, Allah amewalani. Jumlatun duaiya, hii ni sentensi ya kuwaapiza, yani wanalaaniwa. Akhzahumullahu wa la'anahum, Allah kawapa khizaya duniani na amewalani, hana radhi nao. Wa abadahum an rahmatihi, na kawaweka mbali na rehema zake. Anna yufakun, hawa watu na akili zao timamu, inakuwaje wanapotoshwa kiasi hichi? Wanawacha ya kuwapeleka peponi, wanadumu kufanya mambo ambayo yanawapeleka motoni. Anna yufakun, kwa nini wanapotoshwa kiasi hichi? Kwa nini wanaelekezwa kusiko? Kaifa yusarrafuna anil huda ila dalali, inakuwaje wapotoshwe wageuzwe kutolewa kwenye uongofu waelekezwe kwenye upotovu, na ilhali wana akili zao timamu. Wa kaifa tadhallu uquluhum, na kwa nini zipotoke akili zao? Ma waduhi dalaila wal barahin, pamoja na kwamba Qur'ani inashuka ina dalili za kukinaisha na hoja za kutosheleza. Hoja zote hizi na dalili za Qur'ani haziwasaidii. Wanasomewa Qur'ani halafu bado wanakuwa wapotofu. Wafihi, na katika aya hii maneno ya Allah aliyoyatumia, taajibu min jahlihim wa dalalihim, ni kumtaka mtu mwenye akili astaajabu jinsi mtu anavyokuwa mjinga na mpotovu, hali ya kuwa kasoma na ana akili yake timamu. Msomi ana akili timamu, si mwenda wazimu. Na kama ni maisha, wanayo maisha, si masikini kwamba anatumika kwa ajili ya pewe pesa, lakini wanakuwa watu wasomi, wana maisha mazuri na bado hawaridhiki, wanaona dunia ni bora kuliko akhera. Kwa hiyo Allah amewalani kwa sababu hiyo. Wansirafihim anil imani baada qiyamil burhan, imani imehubiriwa kwao wanaikataa baada ya dalili zote na hoja kusimamishwa kwao. Ruya imesimuliwa au rawa al-Imamu Ahmad, amesimulia hadithi Imamu Ahmad an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inayotokana na sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qal, alisema inna lilmunafiqina alamatun, eleweni wanafiki wanazo alama zao, yurafuna biha, kwazo wanafahamika. Inna lilmunafiqina alamatun yurafuna biha, yeye mtume keshajulishwa wanafiki wakoje, na yeye anawaelimisha maswahaba wake. Katika sisi mna watu si miongoni mwetu, ndo hao wanafiki, si waumini maana. Sasa mkitaka kuwajua wanafiki wanazo alama, kwa alama hizo ndo wanajulikanwa. Ukimwona mtu ana mentality hii na hii na hii, tabia yake iko hivi na hivi, Ni alama za kuonyesha huyu si mtu mzuri, ni mnafiki. Tahiyatuhum laana, maamkizi yao kwanza ni laana. Sisi tumefundishwa maamkizi ambayo tukiamkiana ni ibada. Wao pamoja kwamba wako miongoni mwetu hawayapendi maamkizi yetu. Kwa nini wanayachukia na ni ibada? Huwezi kujua. Sasa na hii kwetu sisi naona ni mashuhuri siku hizi, yo mshikaji, inakuwaje tunasalimiana? Salamun qaula min rabbir rahim, ipo. Hatusalimiani kwa salamu ya kiibada ya kidini. Kwa hiyo wao walikuwa salamu wamefundishwa namna ya kusalimia, lakini hawapendi vile vitu vya msingi vya dini, hawavipendi. Inaonyesha hii dini yenyewe sasa wanaichukia. Tahiyatuhum laanatun, wakisalimiana wanasalimiana maamkizi ya laana, maamkizi yao ni laana. Wa taamuhum nahbatun, chakula chao si cha halali. Yaani mtu unamwona Muislamu, lakini fursa ikitokezea ya kuiba, kubena, kunyang'anya, rushwa, anachukua. Ni vitu vimekatazwa na anajua, lakini hivi ndo anavyovamia. Umeonyesha huyu kwenye dini hayuko vizuri, ni alama hizo. Wa ghanimatuhum ghulul, ngawira zao huwa hawapendi kufata utaratibu. Ghulul ni kuficha, yani yuko jeshini kwa mfano, wameenda vitani, zile ngawira huwa zinasalimishwa zote, anakabidhiwa Mtume, yeye ndo anawagawia washiriki askari waliopigana. Lakini mtu ukimuona anaficha kitu cha mali, hiki changu, hiki changu, jambo la pamoja anafanya ubinafsi wake, na huyu naye anaonyesha hii alama hii alionayo si mtu mzuri, hakunyooka kwenye imani. Anaficha vitu vya umma, anajibinafsishia peke yake, huyo sio mtu mzuri. La yakrabuna almasajida illa hijra, hawaendi msikitini. Yani atoke asa nyumbani kwake, lo, adhuhuri bado tayari kidogo, bado dakika 15 anasogea msikitini. Huyo haendi msikitini, labda patokezee sababu ya kumfanya nisipokwenda hapa nitatafsiriwa vibaya. Anakwenda msikitini bila ya kupenda, kama ilivyosemwa kwenye Suratu Tauba, wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Hawendi katika swala, hawaiendei swala ila wanaenda kivivu, ndo lisilobudi tu, lakini kama si hivi nisingekwenda. Anaenda kiuvivu kabisa, roho yake haiko sawa, hakufurahika, hakupendezewa. Na akitoa, pakihamasishwa kutoa, anatoa sadaka yake na huku roho imejinyonga, kachukia, hapa nisipotoa watanitafsiri vibaya, basi haya hii anatoa, lakini roho imesokoteka, kafinya roho yake, hapendi. Hivi ndo wanavyoenda kwenye ibada. Msikitini haendi, ila anaenda hapa, nisipokwenda watanielewa vibaya. Kwa hiyo anaenda kwa kukimbia kueleweka vibaya. Wala yatuna salata illa dubra, na hawaendi msikitini kwenye sala isipokuwa wanaenda labda watu salamu alaikum warahmatullah, yeye ndo anaingia msikitini. Hawapendi kuwahi mwanzo wa wakati, na wanajua fadhila za kuwahi mwanzo wa wakati sala. Man salla lillahi 40 yawman fil jamaa yudriku takbirata alula. Mtume amewahamasisha watu kuwahi wakati wa sala. We unajua una faradhi tano kwa kutu, kwa hiyo hizi faradhi tano zitekeleze ndani ya wakati wake, na akawahamasisha kuambia raha ya sala na ubora wa thawabu utakazopata ukiiwahi mwanzo. Man salla lillahi, mtu mwenye kusali kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kuwaonyesha watu. 40 yauman, akafululiza siku 40 mfululizo, fil jamaa, anasali sala yake kwa jamaa. Yudriku takbirata alula, anaiwahi takbira ya mwanzo ya imamu kwa siku 40. Kutiba lahu baraatani, mtu kama huyu huandikiwa kuepukana na mambo mawili, baraatun minan nifaqi wa baraatun minan nar. Huandikiwa huyu mtu Hata kuwa mnafiki, moyo wake ni safi, hautoguswa na unafiki. Na anaandikiwa huyu mtu haendi motoni, huyu ni minal faizin. Sasa fadhila hizi zimetangazwa na wanazijua, lakini bado mtu hataki kuwahi mwanzo wa wakati, anataka aende msikitini watu washatoka. Labda hapendi kusali akaonekanwa na fulani, mimi sitaki Muhammad anione. Sasa hutaki ya kuone, una ugomvi naye upi?